Ushirikiano kati ya sekta ya umma na binafsi maarufu kama PPP unaanza kuzaa matunda katika maeneo mbalimbali ya nchi, huku miradi ya maendeleo ikiendelea kutekelezwa bila kuongeza mzigo wa madeni au ushuru kwa wananchi. Haya ni kulingana na katibu katika Wizara ya Fedha Boniface Makokha na wahandisi wa mamlaka ya ujenzi wa barabara za mijini KURA walipokagua ujenzi wa barabara za lot 15 zinazojengwa katika kaunti 6 kwenye eneo la kati la nchi. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa hii kamili.
Serikali inatekeleza mradi wa ujenzi wa barabara wa shilingi bilioni 8 katika kaunti 6 kwenye eneo la kati la nchi chini ya mpango wa ushirikiano kati ya sekta ya umma na ile binafsi maarufu kama PPP. Akizungumza alipoongoza kamati maalum kukagua ujenzi wa barabara hizi katika eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, katibu katika Wizara ya Fedha Boniface Makokha anaeleza kuridhishwa na hatua iliyofikiwa ya maendeleo chini ya mpango huu.
We are traversing 6 counties just to check and even talk to the local mwananchi to get feedback on what do they think about what the government is doing.
Maafisa katika mamlaka ya ujenzi wa barabara za mijini KURA wanaeleza kuwa barabara hizi zimejengwa kwa viwango vya juu vinavyojumuisha njia bora ya maji taka, alama za barabarani na matumizi ya vifaa mbadala kupunguza wizi na uharibifu wa miundombinu.
Part of what we're doing today is also sensitization of the public to avoid vandalism of the road signs, because it's a safety aspect and it's very important for us to have the road signs in place. The other thing is we are trying to use alternative material.
Right now this road is on maintenance. It has been built and finished. Now the contractor is maintaining it. So they're paid over 10 years.
Aidha, wamesema mfumo huu unalinda wananchi dhidi ya njia mbili zenye shinikizo kubwa za kufadhili maendeleo ambazo ni kukopa katika mataifa mengine na kuongeza ushuru kwa Wakenya, kwani serikali inaweza kusambaza gharama kwa miaka kadhaa badala ya kukusanya fedha nyingi kwa wakati mmoja.
PPP model is one of the transformative model that ensures the government does not go the two routes that are very stressful to local mwananchi, that is borrowing, external borrowing, and tax increment.
Kwa upande wao, wakazi wamefurahia ujenzi huu wakisema unarahisisha usafiri huku thamani ya ardhi katika maeneo yanayopitiwa na barabara hizo ikiongezeka.
Nalima mishiri, madizi, na nimekuwa nikipitia shida mingi sana, especially kukinyesha.
Mpango huu unalenga kufanikisha miradi ya maendeleo kwa ufanisi, uwazi na kwa manufaa ya wananchi kote nchini. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Asante sana Robert Gakure kwa taarifa.